Ila naumia sana tunapopoteza mchezo ndani ya dakika 90. Unajua kwa sababu gani? Sisi tunapambana na wapinzani wawili. Mpinzani wa kwanza anatoka ndani kwetu. Na ukitaka kuamini mpinzani wa kwanza anatoka ndani kwetu, Simba tumesafiri, tumeenda Gaborone. Umeona? Watu waliosafiri ni nguvu moja, walikuwa safety, si ndio? Hawa wachambuzi ambao kila siku umeona wanaizungumzia Simba kwenye ubaya, yani Simba haina hata jambo moja lililokuwa jema. Taarifa wanazipata wapi? Mimi nikuulize wewe. Simba ipo Gaborone, si ndio? Hawa wachambuzi kila siku Simba hana zuri. Wao ndo watu wa kwanza kupata taarifa za Gaborone. Wanapata wapi? Mimi nilichokiongea Magori, mimi naungana naye. Lazima kwanza chekecheke pale lipite. Kwenye benchi la ufundi kuna watu kwanza wanatakiwa watu waache. Umeona? Na vile vile kuna baadhi vile vile wachezaji pale wanatakiwa vile vile watu waache. Wengi washaondoka, waliobaki ni wachache. Hawa wachache kabla hawajapeleka sumu kwa wenzao, wanatakiwa tuache mapema. Na kuna baadhi ya viongozi vile vile watu waache. Sijui unanielewa? Hata mashabiki ambao hatuamini wasipende vile vile kukaa karibu na timu. Sijui unanielewa? Tunaweza tukafanya vizuri ndani. Ndani ukitaka kufanya vizuri, hakikisha wewe una mpinzani mmoja nje. Lakini sisi tuna wapinzani ndani.
Kijiwe ambacho maarufu sana kwa kuongelewa soka, na hii ni Bipo, nipo na Miraji hapa, mzee wa kazi, mzee wa Simba. Leo tumepata bahati ya kuonana naye tena. Wana Bipo, kaeni na kusubiri kwa sababu kuna mambo mengi sana yamejitokeza, hususan masuala ya kocha na mambo mengine mbele huko tutakuja kuyafahamu. Mambo vipi bomba?
Kama kawa.
Full kabisa.
Full mwanangu.
Mbona kama ile?
Asi unajua hamna wewe, haina unyonge hiyo wewe.
Bwana wewe uliniambiaga bwana, furaha yako ishaisha.
Bado kwa sababu ukipata furaha onesha kama una furaha. Ila usioneshe sehemu ambayo unaupatia furaha. Ushanaelewa eh? Kwa hiyo mi vibe bado ninalo. Ushanaelewa, vibe bado ninalo. Na ukitaka kuamini kama vibe ninalo, kesho njoo Benjamin Mkapa.
Okay.
Simba Day nilikuwa nina furaha sana, nimekutana na familia, tamasha lilikuwa zuri, wachezaji wangu nimewaona, viongozi wangu nimewaona, kwa hiyo furaha ilipatikana. Na ukija kuangalia mchezo wa kwanza hatujacheza vizuri lakini tumeshinda. Nao vile vile furaha imepatikana. Kwa hiyo inshallah na Mwenyezi Mungu akipenda, kesho vile vile furaha itapatikana.
Furaha itapatikana. Bwana Miraji, jana tuliweza kumsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Magori akizungumza kwamba wana mipango mingi ambayo wanataka kuiga kama ya wenzao. Katika hiyo mipango aliweza kufafanua kidogo kwamba anatengeneza generation ya wachezaji wengine wapya. Akaulizwa sasa hawa vipi? Akaambia bado ligi inaanza, lakini tunatarajiwa kufika kwenye uongozi. Kwa kauli ya Magori na kiongozi ambayo timu inaendelea mpaka sasa hivi, wewe unasemaje?
Unajua Bipo, sibini nikwambie kitu kimoja. Mimi sina hofu na Magori, sina hofu na Swedi Nkwabi, sina hofu na Babla, umeona, wala sina hofu na Mohamed Dewji.
Ndio.
Lakini nina hofu na baadhi viongozi wengine wa Simba.
Ndio.
Ushanielewa? Unajua sisi tunao viongozi wa mpira na wana nia mzuri kabisa kuichukua Simba kwa sasa ilipo na kuipeleka Simba kwa sehemu ambayo ilikuwa salama na Simba ikawa kubwa na kutetea vile tulivyovipoteza.
Ndio. Ndio.
Lakini bado wana maadui wengi mule mule ndani. Sijui unanielewa? Kweli wanahitaji kufanya hivi, lakini kodi zinatoka mapema, watu wanaenda kutukwamisha tusifanye hivi. Ushanielewa? Mwisho wa siku kama wataendelea kupata ugumu, hawa kina Magori tutakuja kuwaona sio viongozi bora. Amini Bipo, mimi ninachokwambia. Wanania kweli hawa viongozi walikopo sasa hivi.
Ndio.
Umeona? Baadhi kama kina Magori wanania kweli kuileta Simba ya ushindani, Simba salama kila upande. Ushanielewa? Ukienda kwenye upande wa wanachama iwe salama. Na mimi kitu kikubwa na wasisitiza viongozi wangu, likija swala la kuongeza wanachama, tufate falsafa za mpira. Tusiongeze wanachama kama tunagawa kadi za harusi kwa sababu eti mshikaji wangu umempa tu kadi.
Umekuja stesheni umeweka gari lako, tunasajili wanachama. Hapana baba, hapana. Tusilete sifa eti tuna watu 200, tuna watu sijui 200,000, tuna watu sijui 500,000. Lakini ukija kufuata falsafa za wanachama sahihi kwa falsafa ya mpira ya kisasa ikawa butu. Mimi hiyo siungi mkono. Bora tupate wanachama walioongezeka 30, lakini hao wanachama wanafuata kweli falsafa za kisasa, kama tupo Old Trafford au Santiago Bernabeu. Ushanielewa? Sio kama vile wanachama unaongeza kama unaingia Benjamin Mkapa tu pale, una panchi unaingia. Hapana. Tunataka wanachama wafuate ile misingi sahihi. Yaani mtu akipata ile kadi ya Simba ile tuseme
Kwa hiyo unatarajia mwezi Novemba wakifika kwenye mkutano wao mkuu wa Simba, na hili liliongelewa, Magoli liliweka wazi kwamba watabadilisha uongozi mzima, lakini pia hiyo kadi wataweka kwa wanachama.
ya. Ndio maana nakwambiaje Bipo, kama tunaongeza wanachama tusiongeze wanachama kama tunagawa kadi za harusi, na tusajili wanachama eti umeweka gari lako hapa stesheni kijiweni, jamani tunasajili wanachama wa Simba. Uchawi kitambulisho cha NIDA? Hapana. Hapana. Hata hiyo kwenye matawi mtu mpaka mizizi ijulikane, huyu mnyama. Yaani kadi ya Simba usiipate pate tu eti kwa sababu eti tunataka wanachama afike 500,000. Hapana, hapana. Bora tuwe na wanachama 500, bora tuwe na wanachama 5,000, lakini yani zifuate utaratibu sahihi za mwanachama. Sio tuongeze ongeze tu kwa sababu tuna shida ya hela. Bwana wewe gawa tu ili mradi tupate mzigo. Gawa tu wakifika 500,000, umeona, alafu watu waenda kulipia kadi watu 20,000. Una watu 500,000 wanalipia kadi watu 20,000. Kumbe wale wote walikuwa kwenye miemko, kwa sababu mtu kikaa naye maskani ukibishana naye, mimi mwanachama kadi yangu hii hapa, wewe yako iko wapi? Sisi hatutaki hivyo. Sisi hatutaki hivyo. Bora wengine tuendelee kubaki mashabiki. Lakini mtu akiwa mwanachama wa Simba, tujue kabisa huyu ni mwanachama wa Simba. Unajua kuna kile kitu ambacho yani kama vile unavyomsikia mwanajeshi kafuzu mafuzo huko, unaona kabisa sio masiala mpaka kwenda kuvaa ile kombati. Sijui unanielewa? Sio masiala unajua kuvaa ile kombati ya bakabaka ile. Wanamume wakienda huko kwenda kuitafuta ile kombati, wakirudi mtaani mpe heshima yake. Ukiona anagida majailala, kaa pembeni mzee wangu.
Mwache kashafu.
Mwache. Ujui kapitia mangapi? Ushanielewa? Na sisi tunataka kadi ya yani kadi ya Simba wanachama ndio iwe hivyo. Sio nagawagawa tu kadi ya wanachama kama kadi za harusi. Hapana.
Bwana Miraji, jana kauli ya mwenyekiti pia wa bodi ya wakurugenzi imeleta shida mtandaoni baada kama kauli yake anathibitisha kwamba sasa hivi ana uwezo wa kuchukua ubingwa ndani. Wanafocus sana kimataifa ambapo wanajua hawezi kufika mbali. Moja akasema wanataka kubadilisha uongozi mzima afu ndo waangalie mambo mengine. Unasemaje?
Subiri nikwambie kitu kimoja. Umeniona mimi? Mimi sitoshangaa kuona Simba anakosa ubingwa msimu huu. Ila naumia sana tunapopoteza mchezo ndani ya dakika 90. Unajua kwa sababu gani? Sisi tunapambana na wapinzani wawili. Mpinzani wa kwanza anatoka ndani kwetu. Na ukitaka kuamini mpinzani wa kwanza anatoka ndani kwetu, Simba tumesafiri, tumeenda Gaborone. Umeona? Watu waliosafiri ni nguvu moja, walikuwa safety, si ndio? Hawa wachambuzi ambao kila siku umeona wanaizungumzia Simba kwenye ubaya, yani Simba haina hata jambo moja lililokuwa jema. Taarifa wanazipata wapi? Mimi nikuulize wewe. Simba ipo Gaborone, si ndio? Hawa wachambuzi kila siku Simba hana zuri. Wao ndo watu wa kwanza kupata taarifa za Gaborone. Wanapata wapi? Mimi nikuulize wewe.
Mimi mwenyewe sijui, labda mwenyewe sijui.
Hujui?
Au unajua?
Mzee wangu. Taarifa unapata wapi? Timu ipo nje ya nchi.
Wewe upo Tanzania.
Yaani watu wanakwambia mpaka sasa hivi Fadlu kasusa kula. Umeona? Fadlu kashachelewesha airport. Fadlu kwenye ndege ya kukaa kwenye siti yake. Kaenda kukaa siti ya nyuma kabisa ambayo sio yake.
No.
Fadlu sijui kakataa kuingia kambini. Analala sijui sehemu gani. Taarifa wanapata wapi? Na ukija kuangalia ni kweli. Maana yake bado sisi tuna maadui wa ndani au tuna wapinzani wa ndani.
Ushanielewa? Sasa ukitaka kuchukua ligi ya ndani lazima uwe na mpinzani huyu wa nje. Ushanielewa? Iko kitu ambacho ndo kinachowatafuna Azamu na iko kitu ndo kinachotafuna sisi. Yanga na mpinzani huyu mmoja wa nje. Ndio maana Yanga mikakati yake yote akiandaa inakuwepo tawi ile. Kwa sababu gani? Ndani Yanga hana upinzani ambao umeona wa kuleta changamoto kwenda kupoteza pointi tatu. Lakini sisi tuna wapinzani ndani kwetu. Kwenye sajili tuna wapinzani ndani, kwenye michezo yoyote anayocheza mnyama tuna wapinzani ndani. Brother, ni ngumu kuchukua ligi ya NBC, ni ngumu kuchukua CRDB. Ushanielewa?
Kwa maneno yake uko sahihi.
Tuna wapinzani wachezaji, viongozi, mashabiki. Oya, sisi tuna wapinzani kila sehemu. Kwa hiyo alichokiongea Magori, mimi naungana naye. Lazima kwanza chekecheke pale lipite. Kwenye benchi la ufundi kuna watu kwanza wanatakiwa watu waache. Umeona? Na vile vile kuna baadhi vile vile wachezaji pale wanatakiwa vile vile watu waache. Wengi washaondoka, waliobaki ni wachache. Hawa wachache kabla hawajapeleka sumu kwa wenzao, wanatakiwa tuache mapema. Na kuna baadhi ya viongozi vile vile watu waache. Sijui unanielewa? Hata mashabiki ambao hatuamini wasipende vile vile kukaa karibu na timu. Sijui unanielewa? Tunaweza tukafanya vizuri ndani. Ndani ukitaka kufanya vizuri, hakikisha wewe una mpinzani mmoja nje. Lakini sisi tuna wapinzani ndani. Iko kitu ndo kinatutafuna sisi na iko kitu ndo kinamtafuna Azam. Azam ana wapinzani ndani, ana wapinzani nje. Nje ndo sisi hapa labda mnyama, umeona Lipuli, lakini vile vile ndani anao wapinzani. Umeona? Mikakati ya ndani watu wakiitaka mechi wanatoa. Ndo kama sisi. Sisi tukicheza mechi yote kubwa ambayo yenye pressure, siri zetu zinaanza kutoka wenyewe. Yaani wenyewe tunaanza kutoboa puto. Leo tumefanya hivi, tunajiandaa hivi, tunajiandaa hivi, tunajiandaa hivi. Kwa hiyo anachokisema Magori, mimi naungana naye. Ila oya, wasibadilishane viti. Yaani kama mtu anaondoka aondoke kweli. Awe tu mwanachama hai. Umeona alichokifanya tutakiheshimu basi. Lakini sio anabadilishana viti, katoka katibu kawa sijui katibu mwenezi, katoka katibu mwenezi kawa mwenyekiti, sijui katoka mwenyekiti kawa mjumbe wa bodi. Ah, hiyo miayusho, haujatibu.
Hapo bado hamjatibu.
Haujatibu. Shanaelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wapinzani nje tu. Lakini sisi tuna wapinzani nje na ndani, ndio kitu ambacho ndio maana mimi msimu huu hata tukikosa CRDB, umeona tukikosa ligi, mimi siwezi kushangaa. Ila mimi kitu ambacho kinachoniuma kupoteza mchezo kwa sababu nauona. Najua kabisa kama Bipo umecheza chini, Bipo umekosa nafasi, lakini kwenye ile mikakati, unajua kila msimu unavyoanza unakuwa na mikakati. Yaani mnakaa viongozi, msimu huu tunauchezaje? Tunataka tucheze CRDB, tunacheza NBC, tunahitaji vikombe, mikakati ipoje? Mkakati upo hivi, upo hivi, upo hivi, upo hivi, upo hivi, upo hivi. Sasa sisi hivyo vyote tunakosa. Na hata tukifanya, tukiweka safety, vitu vinatoka nje.
Ndio.
Tunakuwaje salama?
Hapo uwezo.
Umeona? Kwa hiyo vile vitu vya ndani ambavyo vya kuanza msimu sisi kwetu sio safety. Lakini kama vitu vya kuanza msimu kwetu sisi ni safety. Sikufichi mzee wangu, sisi timu ya kufanya chochote hapa ndani tunayo. Lakini sisi ligi yetu tunaijua. Hii ligi yetu ina mawagawaga kibao, ina samjo samjo nyingi. Sasa zile samjo sisi tukitaka tuziteme, watu ndio wanaenda kutoa michongo nje. Bwana, hizo samjo zinatemwa hivi, zinatemwa hivi, zinatemwa hivi. Ndio maana nakwambia Ayusha. Kwa hiyo mimi msimu tukikosa CRDB, tukikosa NBC, sishangai. Ila tukipoteza mchezo, roho inaniuma, mpira na uona, najua nani alikuwa chini, maandalizi alikuwaje. Lakini kwenye maandalizi ya ubingwa kutetea vandani, tunapanga vizuri, michongo inatoka nje. Yeah, yani ramani ya vita inauzwa mapema.
Mnakuwa mnafeli structure.
Yeah. Yeah, kwa hiyo mimi naungana na Magori hapo.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Mara baada ya kuondoka kocha Fadlu Davids, sasa hivi yupo Hemed Morocco, na jana ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza akasema Simba na timu nzuri, lakini kikubwa anahitaji support yao wenyewe. Inamaanisha hapo kawagusa management ya Simba na uongozi wa juu pia. Unasemaje kwa kocha huyu ambaye amemtambulisha Hemed Morocco kwa mechi hizi mbili ambao atasimamia mechi ya ligi pamoja na mechi ya Gabaro kwa maelezo ya mwenyekiti?
Hiyo haina shida, haina shida kwa michezo miwili. Mohamed Morocco ni kocha mkubwa, umeona?
Ni kocha mkubwa, anawajua wachezaji wa ndani, Simba anaijua, viongozi wa Simba anawajua. Kwa hiyo anapopata maandalizi bora kutoka kwa uongozi na wachezaji naye kuwa tayari, inshallah kwa hii michezo miwili tutafanya vizuri sana. Tutafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi sina shida kwa Hemed Morocco, ni kocha ambaye namwamini sana, lakini sihitaji awe kocha moja kwa moja. Nahitaji awe kocha wa muda. Sihitaji kuwa kocha wa moja kwa moja, nahitaji kuwa kocha wa muda.
Bado hatujawa na uwezo wa kuwamiliki wa makocha wazao.
Yaani tunapokuwa na mzawa tunapenda kuwachukulia sana poa na CV zao tunazishusha sana. Tunaamini wageni. Sasa mimi sipendi CV ya Mohamed Morocco ende kushuka Simba. Umeona? Abaki na CV yake ile ya national team. Kama katoa msaada kwenye mechi mbili basi atoe hizi msaada mechi mbili. Tumemwona Juma Mgunda alitupitisha kwenye njia ngumu sana, lakini umeona wapi heshima ya Juma Mgunda tuliompa? Nikuulize wewe.
Hapana.
Sasa zaidi ya kumdharau. Ushanelewa? Kwa hiyo mimi sitaki sasa na Mohamed na Hemed Morocco aende kuvunjiwa tena heshima. Kwa sababu nimeona kwa nani? Kwa Mgunda. Mgunda sisi tunaenda kucheza Malawi. Timu kakabidhiwa airport.
Angola.
Lakini angalia kapata matokeo na timu imeingia group stage. Na mpira mwingi tulikuwa tunaona. Hawa kina Ladack Chasambi wamewaka kipindi cha Mgunda. Tukaona kabisa dirisha kubwa Mgunda aenda kupewa nondo na tukapiga sana mistari Mgunda apewe timu hata msimu mmoja alipewa. Hakupewa. Ushanelewa? Kwa hiyo Hemed Morocco mimi namuombea, umeona? Namuombea kocha wangu asibaki moja kwa moja Simba. Hii michezo miwili aliopewa inatosha sana kutengeneza CV yake. Umeona? Fountain Gate inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutapata matokeo mazuri. Umeona? Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, unaona, na Gabolo naye vile vile tutapata matokeo mazuri. Michezo miwili inatosha sana, inatosha sana.
Bwana, nataka tumalize hili. Watu wanasema sasa muda wake umeisha ndani ya kikosi cha Simba kuhudumu kama kocha msaidizi Selemani Matola. Kwa wewe nimeona hii inajadiliwa sana mitandaoni. Nataka kusikia maoni yako kuhusu kwa kocha huyu mzawa.
Mimi ndio mshabiki namba moja.
Ndio.
Kwa hiyo mada naamini muda wake umeisha Selemani Matola pale Simba. Tena sio Selemani Matola tu, wapo wengi. Hata meneja ya timu Loimamu muda wake nao umeisha pale kuwa meneja wa timu.
Ndio.
Kwa hiyo sio Matola tu. Mpaka Loimamu. Kitu alichokifanya tutakiheshimu. Umeona kama tunamhitaji Simba kuna vitengo vingi. Matola ni kocha mkubwa, umeona apewe B, umeona na anajua vipaji, apelekwe B. Umeona ikikosekana B akatie nguvu kule na mwenzake kule. Umeona Mgosi, timu ya wanawake tumefanya vibaya msimu ulioisha, wakatie nguvu kama bado tunawahitaji. Simba ina vitengo vingi, Simba bado inahitaji wazawa wapelekwe humo. Lakini kwa kusema Matola muda wake bado hujaisha kuwa kocha msaidizi, mimi siungani na watu. Mimi naungana na wale wanasema Matola muda wake umeisha kuwa kocha msaidizi, awapishe wengine. Mimi naungana nao.
Unaungana nao.
Hapo naungana nao.
Una noma.
Tena sio Matola na mpaka wengine nilokutajia.
Sasa
Hata wale wanaopanga panga mipira wale nao muda wao nao umeisha.
yaani wanataka wafagiwe wote.
Wale wanaochuachua misuli sio wanaopanga panga mipira sijui koni, wale wote nao muda wao umeisha.
Sila ufundi.
Waje wengine kabisa.
Usikute ndo wanatuasili wale.
Waje wengine kabisa. Wewe ya nyuma pazia yaache. Amini hivyo muda wao umeisha.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, usajili kafanya kocha Fadlu Davids pamoja na mwekezaji, lakini ametimka, mnataka kocha mwingine mpya anakuja. Kikosi anaanza nacho upya.
Yale ndo maisha ya makocha. Umeona, mnaweza mkampenda akaondoka kipindi ambacho nyinyi mnampenda. Umeona, mnaweza mkamchukia asiondoke kipindi nyinyi mnamchukia. Hayo ndo maisha ya makocha. Umeona, alichotuachia sisi Fadlu tunakiheshimu na tunamtakia kila la heri. Ushanielewa eh? Na tutaendelea kumkumbuka kama yeye anavyotukumbuka. Ushasoma? Ya, kwa hiyo hayo mambo mengine tushaongea sana na yashadiskasiwa sana. Huu sio muda wake tena. Ushasoma kukaa tena jamani, Fadlu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Huu sio muda wake. Tuna mchezo kesho, tuna mchezo Jumapili. Huu ndo muda sasa hivi wa Mohamed Morocco. Umeona, kumuunga mkono, tumchukue Fountain Gate, tumchukue Gabolo.
Mona wiki ijayo mapema viongozi wamesema natutangazia benchi la ufundi jipya, nao kuwaunga mkono, kwa sababu makocha watapita, wachezaji watapita, lakini we mshabiki kama upo hai, mona unapenda mpira, wewe utaendelea kuwa Simba. Kwa hiyo kwa njia yoyote, uzungumze usizungumze, we ni mnyama.
Au sio?
Ya.
Itakuwa imeisha.
Hiyo imeisha. Huu tena muda Fadlu tushafunika faili lake, tumefunua la Moroko. Kwa hiyo kesho tukutane Benjamin Mkapa. Njoo muone nyuma Ema Elie Mpanzu kesho anafungua ligi. Njoo mdogo wangu.
Okay. Haya, waambie wana Simba tumalize.
Soa kesho Soa kaniahidi atakukabidhiwa mpira wake kesho.
Au sio?
Njoo kesho. Kuna bwa mdogo mmoja kesho anaanza kazi.
Okay.
Morris Abraham akaniambia mara moja usikonde. Na Fountain Gate naanza kazi. Sijui unanielewa.
Atakwambia ameanza na timu dhaifu.
Umemwona Mligo? Umemwona Mligo? Kuna mwamba mmoja hizi mechi mbili unasikia anatajwa. Unasikia anatajwa. Ile ndio faida ya Fadlu. Umeona? Yeye kaenda lakini katuachia msingi uliokuwa bora. Labda ule msingi tuubomoe wenyewe.
Ndio.
Wewe una hofu na Mligo? Una hofu na Deroki? Una hofu na Maema? Una hofu na Soa? Hao wote kawaleta yeye ujue. Ushasoma? Ule ndio msingi aliotuachia Fadlu. Kwa hiyo sisi tuulinde na tumlete kocha ambaye anaweza kuishi kwenye ule msingi.
Akiteremshwa nani yule?
Yoyote atakayekuja, lakini ajue kabisa wale ndio wachezaji wake. Na wale wachezaji ndio wanatakiwa wafikie malengo ya Simba ya msimu huu. Ushanielewa eh? Kwa hiyo tukiendelea sana kuyazungumzia Fadlu tutajitoa wenyewe kwenye mchezo.
Ndio.
Tushafunika. Tuombe dua. Umeona michezo tuliokuwa nayo mbele ni migumu. Umeona ligi tunajua kabisa mwanzo mwisho ligi inakuwa ngumu. Timu nyingi zimetoka pre-season. Mwisho timu nyingi hazitaki kushuka daraja. Kwa hiyo ligi mwanzo mwisho inakuwa ngumu. Kwa hiyo Fountain Gate watu wanachukulia poa, lakini sisi twende tukatimize majukumu yetu. Tukimpa 8 akiwa pungufu atajijua mwenyewe, tukimpa 9 akiwa kaenea atajijua mwenyewe. Sisi tutimize majukumu yetu tu.
Wachezaji 10 tu.
Watajua wenyewe, sisi sio shida zetu hizo. Na sisi haituhusu hiyo.
Ndio.
Yeah.
Yeye mnashinda tu.
Yes, sisi tunakufunua tu. Ucheze 7, ucheze 8, sisi sio shughuli zetu hizo.
Bwana Miraji, shukrani.
Haina noma malume.